Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kupumzika sasa kwa muda mrefu. Msimu 2019 2020 Unaanza rasmi, viwanja vingi sana vitatimka vumbi, na ndio maana napiga hodi pale Namungo kwa waziri mkuu, nitakuwa mgeni.
Ndo na 20 unaanza. Namungo.
Kwa hiyo yale mambo ya korosho nini Ivona hapa sasa unaanza Ivona kwanza kuniambia.
Utaniagizia, utaniletea.
Tumsikilize sasa Wambura anaeleza kwamba unajua ligi kabla ya kwanza kunakuwa kuna mambo mengi, lazima ukae vikao, kuna mabadiliko. Eh bwana, sikiliza mabadiliko yanayokuja, tumsikie Wambura.
Mfumo wa ligi kwenye ligi kuu, baada ya tathmini, lengo imeonekana ni kurudi kwenye ligi ya timu 16. Sasa tunarudije? Lazima iwepo roadmap. Kwa hiyo roadmap iliyopo ni kwamba msimu huu 2019-20 kama kawaida tutacheza timu 20. Msimu wa 2021 tutapunguza timu, zitabaki 18, na msimu wa 21-22 tutakuwa tumekamilisha timu 16. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba tathmini ilikuwa ni kubwa, wadau mbalimbali walishiriki. Kwa hiyo uamuzi, labda niseme tu uamuzi wa kurudi kwenye timu 16 ni uamuzi ambao umetokana na utafiti ambao umefanyika kuhusiana na uendeshaji kuanzia kwenye klabu mpaka ligi yenyewe. Kwa hiyo utaratibu ule wa playoff bado upo kwenye ligi zote kwa maana ya ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Lakini kwa upande wa ligi daraja la kwanza, ligi daraja la kwanza napo idadi ya timu zitapungua msimu kwa msimu, lengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba badala ya kuwa na ligi ya makundi kwenye ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, napo tutakapokuwa tunaendelea msimu hadi msimu, lengo ni kwamba kurudi tunakuwa na ligi moja na sio ligi ya makundi. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo yamefanyika kwenye mfumo wa ligi. Mfano kwenye ligi daraja la kwanza timu 8 zitashuka moja kwa moja kwa maana ya straight, na zingine zitakwenda kwenye playoff. Kwa hiyo kila kundi litashusha moja kwa moja timu 4 kati ya timu 12 ambazo zitacheza katika hatua hiyo ya kwanza kabla ya kwenda kwenye hatua ya playoff. Lakini vile vile kwenye ligi daraja la pili nayo itashusha timu, lakini yenyewe itakuwa na hatua ya pili. Hatua ya pili itakuwa ni ya top 6 ambayo itachezwa kwenye kituo kimoja, lakini na yenyewe ina playoff vile vile ambayo itakusanisha timu za daraja la pili na za daraja la kwanza.
Sasa mmeyasikia hayo. Kwa kweli ni kimbembe, timu
Mbona timu nyingi zinashuka?
Mimi nafikiri kama angepata nafasi mkurugenzi wa bodi ya ligi, katika tuna vipindi vya michezo vingi, tuna Sports AM, lakini Jumamosi na Jumapili tuna vipindi vya viwanjani, tuna dakika 90.
8. Yes, vingi sana. Jumamosi na Jumapili asubuhi. Yeah.
Angepata nafasi akaja kutoa ufafanuzi
Kuna Wednesday night.
Lakini si
kuna Wednesday Night Live.
Yes, kwa kweli yani kupata kipindi ambacho ni kirefu.
kuna sababu walitoa, sio timu.
Yes, sababu nyingi sana. Unajua kutokana
Sababu yani sababu ya kushusha timu zote hizo nane nini?
kushusha na kupunguza, lengo ni kupata ligi ambayo ni bora.
Da, nyingi.
Lakini sasa hizo wanasema nyingi Ivona za hizo timu 8 sio ligi kuu ujue. Hiyo sio ligi kuu.
Ni sawa, lakini bado nyingi.
Ni nyingi kweli.
Mwanzo zilikuwa ngapi? Kutoka kwenye kundi la 16.
Ambayo sasa ndo tunakuja kutoka kwenye 20 kwa maana ya kwamba kwenye ligi
Kwa hiyo zilitoka kuanzia 20. Sasa hivi 16.
kila mtu hapa apambane na hali yake.
Huko kwenye ligi daraja la kwanza ndio hizo zinashuka 8.
Na daraja la kwanza. Yeah. Ndio.
Na mwanzoni ilikuwaje?
Timu ilizokuwepo lakini ingekuwa
Kwa hiyo
Watu wa michezo watatuambia Ivona.
10.
Kwani huyu wa wapi? Wa Hard News huyu? Afu wewe?
Mimi nataka ngoja tutatubishana mimi na wewe.
Kwani huyu wa wapi? Huyu anaita kunijibu sasa.
Huyu wa michezo. Huyu hapa alipo anawaza safari ya Namungo.